Bila shaka ujambo mtazamaji wa AYOMA TV, karibu katika mazungumzo ya moja kwa moja na msemaji wa KMC Aliji Chukuchuku. Atatueleza tu kwa namna gani wamejiandaa kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba Sports Club ambao utakaopigwa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Jackie Kivoisi, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Thank you.
Unajua KMC moja ya timu ambazo msimu huu ni timu ambazo zimetoa challenge kubwa. Kwa mfano kwenye mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Simba pale Azam Complex tuweza kutoka nao sare ya 2-2. Kile ambacho tulitoka nacho kule Azam Complex tumekihamishia hapa Arusha. Tunaamini kesho tunakuja kupambana dhidi ya Simba kwa ajili ya kuhakikisha kupata hizo alama tatu. Tunafahamu Simba wana timu nzuri, wana technical bench nzuri chini ya Mwalimu Juma Mgunda, lakini tunaamini kesho tunakwenda kwa outshine katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha.
Kwa maana hiyo kuna surprise ambayo huenda Kino Boys kaenda kuionyesha kesho.
Of course hata mchezo wa kwanza wakuwa wanafikiria kwamba tungeweza kuwa surprise kwa kuweza kupata mabao mawili, na kesho kuna surprise kubwa ambayo tumeiandaa sisi kama Kino Boys, na tunakwenda Tanzania nzima itakwenda kushangaa kile ambacho tutakifanya kesho hapa.
Hamuhofii kwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kupata ushindi mnono kwenye mchezo uliopita wa ligi?
Hatuhofii, lakini tahadhari zote tumezichukua kuelekea huu mchezo. Kama nilivyosema awali, Simba wana timu nzuri, wana technical bench nzuri, wana wachezaji wenye quality kubwa, lakini tunaamini juu ya uwezo wa mwalimu wetu, lakini pia tunaamini juu ya uwezo wa wachezaji wetu. Kesho ni siku ya kwenda kuonyesha Watanzania kitu gani ambacho KMC tunacho na tunafanyia mazoezi kila siku.
Sasa labda moja ya utalii ambao uko hapa ni utalii wa wanyama na vitu vingine mbalimbali vya utalii. Bila shaka KMC baada ya kuja hapa kesho watu watakwenda kushuhudia utalii uliotoka pale Kinondoni.
Of course ni utalii mzuri, namna ambavyo tunacheza mpira wetu, ile sex football, Spanish football, kila mtu anatamani kuiona KMC ikicheza mara kwa mara. Kuna michezo ambayo tumefungwa, tumewahi kupoteza, lakini ile performance ambayo tunaionyesha kwetu inakuwa ni wonderful. Kwa hiyo kesho waje kuiona hiyo performance kubwa kutokea kwa vijana wa Kinondoni, waje kuona namna ambavyo vijana wamejiandaa kwa ajili ya kuwakabili Simba Sports Club. Sisi tunapambana kwa ajili ya kumaliza nafasi ya 4. Tunafahamu wao wanapambana kumaliza nafasi ya pili. Tunaamini mchezo wa kesho unakwenda kutuboost kwenda kusogea kuitafuta hiyo nafasi ya 4.
Bila shaka kwenye kuhitaji hii nafasi ya nne unaufanya mchezo kuwa mgumu.
Sahihi kabisa. Hata kama ulisikiliza press ya Mwalimu Juma Mgunda asubuhi, alisema kila timu ina mahitaji yao. Wao wana mahitaji ya kupata alama tatu ili wafike wamalize nafasi ya pili, lakini sisi tuna matamanio ya kupata alama tatu kwa ajili ya kuweza kuongeza ile nguvu ya kwenda kupambania kumaliza nafasi ya 4.
Labda tumalizie wakati tunakwenda kumaliza interview hii, tueleze labda. Wanasema tamba pande zako, pande zangu hautambi. Simba leo hii wanapokwenda kucheza hapo kesho ni nyumbani kwao. Tumemsikia Mwalimu Juma Mgunda amesema kwamba hapa ni kama nyumbani kwa sababu Simba wengine wanapatikana hapa. Hili aliwapi hofu Simba kuwa nyumbani licha ya kwamba wako nje ya Dar es Salaam?
Kwanza ni kama vile wote tuko away kwa sababu tumekuja kucheza neutral ground. Simba hapa sio nyumbani, kikanuni ndio inawafanya wawe wenyeji, lakini sisi pia tumekuja hapa kama wenyeji. Tunaamini tumekuja katika mazingira tofauti, siku tofauti, na naamini kesho tunakwenda kupata matokeo kwa ajili ya kwenda kupambania timu yetu, kwa ajili ya kwenda kupambania logo ya KMC.
Wachezaji wale ambao watu wamekuwa wakiumiza kichwa, wachezaji wetu wote wale muhimu hususan kwenye safu ile ya ushambuliaji wako salama?
Waziri Junior Shentembo amefunga mabao 12 msimu huu. Katika mabao 12 aliyofunga mabao mawili aliwafunga Simba Sports. Kesho anakwenda kuendelea na ile vita yake dhidi ya makipa wa Simba. Kuna huenda kesho akaweka tena mbili.
Na maana yake hii vita haijaisha tu bado.
Vita bado mbichi kabisa. Waziri Junior ana jambo lake msimu huu.
Asante sana.
Nashukuru.